Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah hamdan liman yusnadu kullu hamdi ilayhi marfu'an bighairi addi muttasilun laysa lahu inqita'u ma fihi kadhabun wala wadha'u thumma salatullahi taghsha ahmada wa alahu wa sahbahu ahla alhuda fakullu man min ba'dihi kad idda'a nubuwatan fakadhibun fima idda'a fahuwa akhiru rusul biittifaqi wa afdalul khalqi ala al-itlaq. Wa ba'd. Ja'ana Ramadhan muqbilan wa huwa yuwaddi'una mudbira. Ramadhan imetujia sisi muqbilan, hali ya kuwa imetuelekea. Jaana Ramadhanu muqbilan, Ramadhani imekuja imetuelekea uso kwa uso, kuja kamili tukaipokea. Wa huwa yuwaddiuna mudbira, na sasa Ramadhani inatuaga na inatupa mgongo yaondoka. Kwa hivyo mwanzo wa Ramadhan himma huwa ziko juu na watu wahudhuria vikao tofauti tofauti vya kiilmu fil masajid wal qaat, katika sehemu tofauti tofauti kama misikitini na maholi na viwanja. Lakini baada ya muda watu wanaanza kurudi nyuma, ambavyo ilivyokuwa zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hivi sasa ndio kungejaa zaidi kuliko pale mwanzo. Kwa hivyo tufanyeni hima, mama zangu, akhawat zangu, wadogo wangu, tufanyeni hima katika mwisho mwisho wa mwezi huu, kwa sababu hatujui, labda hii Ramadhan yaweza kuwa ndio Ramadhan ya mwisho. Tukiangalia upande wa kulia, upande wa kushoto, tuliokuwa nao wengi, wengine hivi sasa hawako katika ulimwengu huu. Tunamuomba Allah tabaraka wa taala atupe himma na atujalie Ramadhani hii iwe ni katika zile Ramadhan zilizokubaliwa kwetu sisi ya Rabbal Alamin. Kitabu chetu cha Umda Almar'a, tegemeo la mwanamke, tulichukua kaida sita, misingi sita ambayo Muislamu atakiwa mama wa Kiislamu awe nayo, na kadhalika alee binti yake katika misingi kama hii. Kabla hatujaingia katika msingi wa saba, nataja tu kwa kupita ile misingi sita iliyotangulia ili tuweze kukumbuka yale tuliyopitia. Alqaidatul ula, msingi wa kwanza na kaida ya kwanza kabisa, min haqiqi ay yukhassasa laki makanu litalimi fatalibi bi, katika haki yako mwanamke wa Kiislamu utengewe sehemu maalum litalimi, ili uweze kupata ilmu na kusoma sheria ya Allah tabaraka wa taala. Hii ni haki yako. Kwa ajili hiyo, fatalibi bihi, hii haki usiiache, simama uiombe mahala popote ulipo, upate mahala ambapo utakuwa wewe unapata ilmu na unafaidika katika dini yako. Alqaida thania, msingi wa pili, tawi nafsaki ala alistislami likalami llah wa kalami rasulihi sallallahu alayhi wasallam. Jizoeshe nafsi yako kusalimu amri pindi unaposikia maneno ya Allah tabaraka wa taala na ukisikia maneno ya mtume wake Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wala taj'ali aqlaki miqyasan li ahkami shari', na usifanye akili yako ukaijalia ndiyo kipimo, miqyas cha kupima hukumu za sheria. Ukasema hili maadamu haliingia akilini mwangu mimi sikubali. La, sheria ni sheria na akili haiwezi kupima sheria ikawa inapatia kila kitu. Na hiyo ni kaida ya pili. Alqaida thalitha, kaida ya tatu, lam tukhlaqi liqiyadati rijal wa innama litalidi alqadata wa tarbiyatihim fa'arifi makanaki sahih walzamihi. Mwanamke wa Kiislam hukuumbwa liqiyadati rijal, ili kuwaongoza na kuwatawala wanaume, lakini wewe umeumbwa litalidi alqadata, ili uweze kuzaa viongozi wakubwa duniani, wa tarbiyatihim, na uwalee. Faarifi makanaki sahih, jua nafasi yako ya sawa. Nafasi yako ni ipi mwanamke wa Kiislamu? Ukishajua hiyo nafasi yako, walzamihi, lazimika na ubakie katika nafasi yako. Alqaidatu rabia, ya nne, ihdhari tashabbuha birrijal, tahadhari, tahadhari kujifananisha na wanaume. Fa innahu yamsakhu shakhsiyataki, jambo hilo linaondosha maumbile yako ya kike. Kujifananisha na rijal yasababisha maumbile ya kike kuondoka. Qaida khamisa, anti ni'matun ala ahli baitik, wewe mwanamke ni neema kwa watu wa nyumba yako, ni neema. Fala tankalibi niqmatan alaihim, sibadilike ikawa ni balaa. Watu wakutarajia ni neema kwa ajili ya wewe, sababu ya wewe watu watapata afueni, watamakinika, watakuwa na utulivu. Subhanallah, tahamaki umbadilika inakuwa ni balaa, imekuwa ni balaa mpaka mtu aona haya kusema huyu ni ukhti yangu, huyu ni mwanangu, huyu ni jamaa yangu. Watu waona haya. Badala ya kuwa uwe neema, umebadilika, umekuwa ni nikma, ni balaa na adhabu. Basi jua kwamba wewe ni neema, bakia kuwa ni neema. Fala tanqalibi nikmatan alaihim, sibadilike ikawa ni balaa. Alqaida sadisa, ambayo nafikiri ndiyo tuliyosimamia, atafadhulu watanafusu baina nisa, kushindana na kuzidiana baina ya wanawake. Innama huwa fi sifati alkasbiya, ni katika sifa ambazo ni bidii ya mwanamke mwenyewe. Alhamida, na ziwe ni sifa nzuri. Almurtabitati biwadhifati luntha, sifa zenyewe ziwe zinafungamana na sifa za wanawake. La biljamali wal anaqa, mwanamke hamshindi mwenzake kwa sababu ya jamal, uzuri, wal anaka, na maumbile ya kuvutia. La, mwanamke amshinda mwanamke mwingine na anamzidi kwa sifati muktasaba, sifa muktasaba au sifatul kasbiya, sifa ambazo yeye mwenyewe amefanya bidii akazijenga, sio sifa alizozaliwa nazo na wazazi wake. La, ni kwamba yeye alikuwa mfano hajafanya mambo fulani ya sheria, leo amepiga hatua, leo amekuwa tabia yake imeimarika na mwendo wake umekuwa ni mzuri. Hizo ni sifa, bidii ya mwanamke mwenyewe, na hizo ndizo zinazokusudiwa. Leo tuingia katika kaida asabia ya saba, anti tamtalikina adawati saadati rajul. Yaqulu Sheikh wafakahu Allah, Sheikh Adil Doktor min Bahrain, anasema anti tamtalikina adawata saadati rajul, mwanamke elewa, wewe ndiye unaimiliki ala na vyombo vya furaha ya mume. Mume kufurahi kwake na raha yake yatokamana na wewe. Ukitaka furahi atafurahi, ukitaka awe na ashinde mchana mzuri akiwa kifua chake kimekunjuka ni wewe. Na ukitaka mume yani awe ni mwenye kuhuzunika na awe na hasira ni wewe. Kwa hivyo jua kwamba wewe ndiye unaimiliki vyombo na ala na funguo ya kufaulu mwanamume. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo akhrajahu al-Imamu an-Nasa'i fi an-Nikah, babu ayu nisai khair, mlango unaozungumzia mke mwema ni yupi. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa, Abu Huraira anasema qila li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ayu nisai khair, ni mke yupi ambayo ni wa kheri, mke wa aina gani? Sifa za mke ambayo huyo ni mke bora ni sifa gani? Qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu akasema, allati tasurruhu idha nadhar wa tuti'uhu idha amar wala tukhalifuhu fi nafsiha wa maliha bima yakrah. Hizi ndio sifa za mwanamke mwema. Mwanamke bora ni yule ambaye yule mume wake tasurruhu idha nadhar, afurahishwa na yule mwanamke, akimwangalia yule mwanamke yule mume anapata surur walfarha walbahja, anafurahia, sema alhamdulillah, mke wangu mashallah mashallah. Na hapa kuna jambo ambalo ni katika sunna tulizosahau tukumbushane. Mtu akiona kitu, ana kitu cha kupendeza yeye mwenyewe, sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam aseme nini? Mashallah. Unayo dalili? Hakuna dalili, kilichoko ni mazoea. Waona mtoto wako kitu chako kizuri, sema madha, mashallah, ahsant. Unayo dalili? Ha. Na yule mwingine aliyeona una kitu kizuri, na yeye akwambieje? Pia mashallah? Hapana, aseme barakallahu lak au barakallahu fik, yote mawili. Sasa leo sisi tulivyozoea, ukiona mtu ana neema au amefanya kitu kizuri, mashallah mashallah, amepika vizuri mashallah. Yeye mwenyewe yule aliyefanya kile kitu kizuri ndiye anayesema nini? Mashallah. Alafu yule mwingine atamwambia barakallahu fik, barakallahu fik. Kwa hivyo ukimwona mtu ana kitu kizuri, amefanya jambo zuri, amefaulu, mwambie barakallahu fik, na yeye mwenyewe ajisemee nini? Mashallah. Sio wewe ndio mwambie yeye mashallah, la. Na Qur'ani yatuambia kuwa yule ambaye alikuwa na bustani nzuri, laula an dakhalta jannataka qulta mashallah. So umeona bustani lako nzuri katika Suratul Kahf. Kwa nini ulipoingia katika bustani lako nzuri ungesema mashallah? Sio ungeambiwa. Ni yeye yule mwenye bustani aseme mashallah, na yule mwingine anaona kuwa huyu amefaula na neema, mwambie barakallahu fik. Hadhihi hiya sunna wa hadha huwa ittiba linabii sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo mwanamke mzuri bora ni yule ambaye akiangaliwa na mumewe anafurahi. Sifa ya pili, watutiuhu idha amar, mwanamke anayemtii mumewe pindi mumewe anapomwamrisha jambo anamtii, jambo lolote, bora si la maasi. Sifa ya tatu, wala tukhalifuhu fi nafsiha, hamwende kinyume akamkhalifu mume fi nafsiha, katika nafsi yake yeye mwanamke, wa maliha, na mali yake pia, bima yakrahu, kwa jambo ambalo mume yuachukia. Haya mambo mangapi? Mambo matatu. Jambo la kwanza, tasurruhu idha nadhar, mwanamke anayefurahisha mume, mume akimuona anasema mashallah, mke wangu. Maana yake ni nini hapa? Maana yake ni kwamba wanawake watakiwa wafanye bidii, wajipambe kwa ajili ya nani? Waume zao, ili mume akimuona afurahi aseme mashallah, sio akimwangalia mashallah. Lakini ikiwa hakujipamba, mashallah ya nini? Akimwangalia astaghfirullah alazim, la ilaha illa Allah, dera subhanallah, sijui la miaka gani, na mituzi iko hapo kwa pamoja.
Chafu kweli kweli. Ipo au hakuna? Saa nyingine mwingine avaa nguo dera chafu chafu, mume akimwona tandu tandu huya kumaliza. Ulikuwa wapi mpaka madera kuingia tandu na sisimizi na komba mwiko? La, yatakiwa akiangalia anaona mandhar safi kabisa, mandharun jamil. Kiangalia nywele mashallah, kiangalia makucha mashallah, kiangalia na nini nguo ulizovaa mashallah kabisa kabisa. Ujipambe kwa ajili ya mume wako kadri ya uwezo atakaokujalia Allah tabaraka wa taala. Tuko pamoja? Mathalan yeye ni mfuaji wafua na jambo zuri, lakini anatumia omo ya kupima. Omo ya kupima shilingi 30 na 40 na 20, yabambua mikono, ibambui mikono. Na wewe mume aje amletea nini na yeye akiangalia mkono, astaghfirullah, mkono wa mtu mzima au yuko mochari? Hakufa. Tafuta mafuta ya nazi angalau kabla mume wake hajakuja, jiangalie ile mikono na vidole hivi viko vipi, jibambue bambue na ujikwachue kwachue, at least mikono ile jipake mafuta nazi au Vaseline kidogo at least, lakini mikono hiyo kwa sababu kadhaa kadhaa. Kwa hivyo akimwangalia anakuwa na furaha kwa sababu ya mandhari yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam kana awwalu ma yabda'u bihi idha dakhala baita asiwak, kama fi hadithi Aisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo la kwanza akiingia ndani ya nyumba anachukua nini? Siwak. Fika mlangoni tunapiga mswaki. Katika sehemu ambazo yataakadu asiwak, mswaki unakuwa ni sunna zaidi, ni wakati mume akikabiliana na mke na mke akikabiliana na nani, yuwaja karibu, piga mswaki, piga mswaki. Hata kama ulikuwa umpiga ukaswali ukafanyaje, lakini wamuona yuwaja huyo, chukua mswaki papa papa, na yeye achukue mswaki kwa pamoja. Sio unakuja salamu alaykum wa alaykum salam, asalala la haula wala quwwata illa billah. Nini? Tuambiwa ikiwa mtu amfunga akinuka mdomo yapendeza. Hakuna mambo hayo, wala hadithi ya Mtume haijasema mambo hayo kabisa. Hadithi ya Mtume yasema la khalufu famiswaimi atyabu inda Allahi min ish min rihil miski. Ni ile harufu ambayo si harufu ya kunuka mdomo na ulimi na meno, samaki na viboma na pono zimeingia katikati ya meno, eti yapendeza mbele ya Allah? Hata mbele ya shetani haipendezi. Tamam jamaa, ni ile harufu inayotoka katika tumbo, kwa vile mtu ameshinda na njaa tangu asubuhi mwendo wa saa 10 kule, akipumua harufu ikatoka yatoka tumboni, ile ambayo kidogo imebadilika, ile ndiyo ambayo yapendeza mbele ya nani? Mbele ya Allah tabaraka wa taala. Lidhalik yatakiwa kina mama, na tufundisheni watoto wetu, wallahi tufundisheni watoto wetu. Nyinyi kina mama mkiamua mujitama uwe na salah, mujitama ufaulu, biidhnillah utafaulu. Sana wako atakajue mambo kama haya. Mtoto akifika mahala fulani miaka 7, mwambie sasa wewe ulipofika hapa fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Hii tabia si nzuri. Hapa wewe si mtoto mdogo tena wa kurukaruka mpira, usifanye hivyo. Anapiga hatua miaka 10, amwambia sasa waona miaka 10, miaka 10 ukishafika sasa unaacha hiki, unaacha hiki, na watakiwa uwe hivi. Na ashafika miaka 15, sasa kaa chini mwanangu nikueleze. Miaka 15 ukiona watu wanaume heshima, unatembea hivi, unasalimia hivi, unazungumza nao hivi. Ankwenda miaka 20, keti mwanangu, sasa miaka 20 wajua yataka hivi na hivi na hivi. Sawa jamaa? Miaka 15, miaka 16 mwanangu, yatakiwa ujue kufua nguo. Wewe mpaka sasa njoo hapa nikuonyeshe. Chukua maji, chukua sabuni, chukua jiki, fua. Bado kabisa. Hebu fua, chukua brush, ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi. Bado kamua, bado mpaka mtoto ajue kufua nguo zake vizuri. Na saa ingine mpe na nguo zake akufulie. Hapa kuna baadhi yetu sisi mama zetu wajua kufua, hakubali nguo zake zifuliwe na mwanawe. Kwa nini? Ajua mwanawe hajui, hawezi kufua nguo vizuri, antendekezwa yule, tendekezwa kabisa, na hayo makosa. Na wallahi mama atakwenda kuulizwa siku ya Kiyama.
Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Ilikuwaje mwana hajui kupika chapati? Ilikuwa vipi hajui kupika chapati? Chapati ikipikwa, subhanallah. Ilikuwaje mwana chapati, subhanallah, mtu akila ivuta kama kuvuta panda. Tunajua panda, ile mipira atumia watu sijui kuvuta wakawinda na wanyama na ndege. Kwa nini mtoto awe namna hivyo? Mtoto hajui kufuta nyumba, jisichana likubwa miaka 17, miaka 20, halijui chochote. Ndio maana tutaregeshewa watoto majumbani, taregeshewa watoto kabisa. Manaka atakwenda yule mume ataangalia, atakuregeshea wewe mwenye, shika mwanao. Shika. Kwa nini? Hawezi, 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 hawezi kabisa. Sasa mimi nitajua kutafuta, nitajua kumfundisha. Utampa yule mume fee akusomeshe kwa sababu mkeo, utamlipa fee, harfu jar utamlipa. Kwa hivyo jamaa, mama zetu waliotangulia, watu wazima walio hapa, wengine washakwenda mbele za haki. Nyinyi kwamba mwajua mambo ni kwa sababu ya hawa wazazi wetu na nyanya zetu na mabibi zetu. Lakini leo sisi utaona mtoto mambo ya nyumba hajui, lakini mambo ya nje salala, miaka 15, miaka 16 ana walimu kula, anajua kila kitu, kila wimbo unaotoka ajua, na wasichana wengine wajua mpaka wachezaji wa Arsenal na Manchester sijui na Barcelona na kila, wajua wote, huyu ni wa timu fulani na yule alinunuliwa sijui na timu gani na analipwa na mshahara fulani na huyu kadhaa na umri fulani. Ajua mambo ya nje yale yajua sana, kwa sababu anapata wale walimu wapotofu, walimu majambazi wamfundisha mambo ambayo sio, lakini mambo yanayomhusu mtoto wa kike anashindwa kujua, anashindwa kujua kabisa. Kwa hivyo hapa ni kitu ambacho tutatakiwa sisi tutie katika makini yetu kabisa. Allati tasurruhu idha nadhar, mwanamke ambaye amfurahisha mumewe pindi mumewe anapofanya nini, anavyomuona anafurahia, sema mashallah. Pili, tutiuhu idha amar. Sifa ya pili, anamtii mumewe pindi mumewe anapomwamrisha jambo, nataka kadhaa, hata kama ni wakati gani, ni lazima, ni lazima mume kutiiwa na mkewe, ni lazima kwa mwanamke kumtii mume, isipokuwa katika hali moja peke yake. Naye ni hali gani? Fi halati al-ma'siyah. Akikwambia maasi, kumwasi Allah tabaraka wa taala, jambo la makosa, jambo la madhambi, hapo hakuna kumtii mume, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam asema la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati yash al-khaliq, hakuna kutii kiumbe ili hali wewe unamwasi Allah tabaraka wa taala aliyeumba. Lakini mwanamke atakiwa fua, afanyeje? Afue. Pika, apike. Inshamaliza wali na samaki, amwambia lakini hebu nipe na mabenda, mimi nina pressure, nasikia ukila mabenda pressure, hebu nikatie na mabenda na upike uyaweke hapa, niweke samaki juu. We nawe usemi vitu mara moja ukamaliza. Utajipanga mwanamume wewe. Ushaanza, ushaanza, ushaanza. Kuna wanaume wengine wana subra, utaangalia sema basi maskini wanawake viumbe hawa, wasichana hawa, watoto wa kike madhaifu. Kuna waume wengine hawataki kujua, hawataki kujua nini, nitajipanga basi na kupangua kwanza ndio nijipange vizuri. Sasa ngoja kupangue uone maneno. Tuko pamoja jamaa? Kwa hivyo kinachotakikana mwanamke akitiiwa, akiamrishwa atii, na kama ana udhuru, kwa mfano nchoka, yuaumwa, tubayin udhraha, aseme mimi sisikii uzuri, mimi niko hivi, hata njoo angalie yani mwili wangu joto, hebu mshike mkono, hebu angalie joto, sio aone, mwambie sisikii uzuri. Lakini kukata hivi hivi, mimi si punda wako bwana, si punda wangu. Haya, hayo ndipo panapotokea mushkila. Kwa hivyo sifa ya pili ni kwamba mwanamke atakiwa mtii nani? Mume wake, kwa mambo ambayo si maasi. Sifa athalitha, wala tukhalifuhu fi nafsiha, mwanamke asimkhalifu kumwendea kinyume mume wake katika nafsi yake. Hapa wanazuoni wenye kusherehesha katika vitabu hivi vilivyo Pokelewa hadithi Musnad Imam Ahmad na Mustadrak wa Imamu Hakim na vitabu vingine katika Sunan An-Nasai, asema maana yake ni kumwendea mume kinyume, kumwendea mume kinyume. Mwanamke yuko ndani ya ndoa, ana familia, ana na mumewe, lakini bado anakwenda kinyume kumfanyia khiana mumewe, ana na mijidume mengine kule nje. Hayo makosa. Huyo sio mwanamke bora, bali atafuta balaa bure na Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo asiende kinyume kwa nafsi yake yeye, ikawa tena anamwendea kinyume. Nyinyi mnaita mpango wa kando. Basi janna hii, mwanamke ni rahisi sana kuingia janna kuliko sisi wanaume. Wanawake mambo manne tu tunajua, idha sallatil mar'atu khamsaha, aswali swala tano, wasamat shahraha, nafanyeje? Afunge hii Ramadhani tulionayo. Jambo la tatu au tumsahau? Jambo la tatu ni lipi? Na mtii mume wake. La nne, na ajihifadhi nafsi yake, yani asiingie katika fahisha na zina. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema dakhalatil janna, mapema ametumia fi'lu madhi, sio satadkhulul janna. Dakhalatil janna, mapema, angoja kufa tu. Akifa barzakh, tayari kaburini, anaishi maisha ya peponi kabla ya siku ya kiyama. Kwa hivyo ni rahisi sana mwanamke kuingia peponi kuliko mwanamume, kuliko mwanamume. Kwa hivyo na sisi tusifanye mambo yakawa ni mazito. Kwa hivyo kwenda kinyume, kumwendea kinyume mume na hiyo na mipango ya kando. Sasa kama tumesema janna iko hapa, wewe mpango wa kando utaiweka janna kando. Ukiweka janna kando utaingia wapi? Geti ya pili. Geti ya pili kama si janna ni wapi? Jahannam, waliyadhu billah, kwa sababu ya mambo kama haya. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema wa maliha, hamwendei kinyume mumewe katika mali yake, mali ya mume, bima yakrah, kwa jambo ambalo mume mwenyewe hayuko radhi, yachukia. Vipi? Kuifuja ile mali. Sema kwani pesa za mume wangu nani atakayenikataza? Mimi nazitumia ninavyotaka, ngoja atanitambua. Sajifanya mgumu, ngoja atanitambua. Sasa wewe mpewa shilingi mathalan, shilingi idi yaja shilingi 5,000, nenda ukanunue nguo yako na ya mtoto, watoto wawili. Kasema ajifanya mgumu, sio? Basi ukienda wanunua nguo yako peke yake, kwa sababu kwa vile wajua itabidi tena afanye bidii atafute na senti za kununulia wana nguo. La, atatoa pesa kama anazo, lakini atakuwa kidogo, jambo lile halionei haya. Kwa hivyo inavyotakiwa mali ya mume, mama zangu na dada zangu, itumie kiutaratibu, hata kama ziko. Allah tabaraka wa taala hapendi watu wenye israfu, hapendi kabisa. Tumia kadra alhaja, kitu chahitajika kweli kadha. Vitu ambavyo havina haja usifanyeje? Usifanye namna hiyo, wapata madhambi, pata madhambi. Umekwenda labda vitu wataka wewe upate buibui au dera, wewe umeomba nitaka dera moja, afadhali nilipate. Haya, umpewa pesa, nenda ukanunue dera. Dera mpesa ngapi leo Mombasa marikiti na kwingine? Dera la kawaida shilingi ngapi? 300, 500. Haya, wewe ukaenda basi umeomba dera moja, basi urudi na madera sita. Nini? Taka na kala hii, nimeona kala hii pia nzuri, kala hii, kala hii, kala hii. Na wewe untumwa ununue dera, ukimaliza dera ununue na vitu vya nyumbani. Pitia A1 supermarket au pitia yaitwaje Naivas. Wewe waja huna chochote, madera tu. Mbona Blue Band ya Naivas iko wapi? Pesa hazikutosha nini? Wajua nilikwenda nikaona hili dera, alafu nikaona kuna kala nyingine. Wajua mi kala yangu ni light blue, nikaona na light blue nipata, alafu kala yangu nyingine nataka na pink, nikachukua na pink, nikaona na pia na black, nikachukua na black. Wajua kuna ile, alafu wajua mi napenda sana orange, nikachukua madera sita, na wewe ulikuwa umeomba dera, alafu warudi vitu vyote umeviacha. Ataona raha. Kuna wengine atasema haina neno, ndivyo alivyo, ndivyo alivyo, akili zao wapenda vitu.
Lakini kuna dume lingine halitaki kufanyaje? Aweza kukunyonga akakutatia shingo na hilo dera. Kwambia nini wewe? Regesha, regesha, regesha. Si vizuri. Hata kama senti ziko, basi sema ieleweke kiasi ambacho hataona vibaya. Sema ieleweke. Na akikwambia safari hii ngoja, manake kuna na mambo mengine, hebu nipe muda mwezi ujao. Miezi huna, najua kwangu ndio huna, wengine ndio watoa. Sasa nimetoa wapi? Ontoa wapi? Lete simu nikuonyeshe message. Yule Mariamu mtumiaye nani yule Mariamu? Salala wewe mtu, wewe wajua watu wake wote. Wajua watu wake wote. Yule Amina, si yule Khadija. Hapo ndio hata kama ni Ramadhani matusi anza hayaanzi. Ushaona mwaharibu saumu zenu. Tafadhali, tafadhali Ramadhani hata ukaona nini nyamaza. Nyamaza, vumilia. Vumilia. Lakini ukianza kuna waume wengine utakula makonde, ufuturu makonde Ramadhani saa 8, saa 9. Sio? Alafu umwe ushindwe na futari. Yani mambo mengine yataka mtu avumilie. Avumilie. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam antaja hizi ndio sifa ambazo ni za mke bora. Jambo la kwanza ukimwangalia na furaha. Furaha ya kweli. Wajua kuna furaha nyingine ambayo si furaha ya kisawasawa. Furaha iliyo na tabasamu itokayo moyoni. Saa nyingine kuna furaha tabasamu, lakini tabasamu feki ambayo inaitwa plastic smile. Plastic, yani mtu ajifanya tabasamu lakini hata hatabasamu kamwe. Subhana, atisha kamwe. Ajilazimia. Of course, of course. Lakini hata asema tafadhali akaniondokea, salala, anuka kikwapa kama nini? Kwa nini mwanamke anuke kikwapa jamaa? Lakini astaghfirullah alazim. Kwa nini? Uvivu wa aina gani? Sabuni ya panga pia huna? Au huna kisuguo? Basi tafuta makonge, tafuta nini? Hata kama ni makonge na saisol, lakini chunga pua lisione kitu kibaya, wala lisinuse kitu tofauti, jicho lisione kitu halipendi. Kwa sababu kuna wengine akisikia harufu kidogo tu ushaharibu mudi yake mpaka jioni. Wampa na futari, yeye ile futari iangalia, akumbuka ila sijisikii kula, aenda nje anakula mishakiki miwili na soda, ashamaliza. Arudi na apple, apple ndio nini? Apple ndio daku. Sasa huyu mume mwenye kufunga na daku la apple, huyu mume atafikiria kwingine, afikirie kwingine. Lakini ukija na chakula na wewe mwenyewe wapendeza, basi. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hapa vile vile kuna faida katika hadithi kwamba wanaume wakitaka kuoa wachunguze na wamuone yule mwanamke kisha muangalie. Sio tu tumepata msichana mzuri, mashallah, alhamdulillah, yuko sawa sawa, mashallah, alafu mtu akubali. La, sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja akasema, ya Rasulullah, nataka kuoa binti fulani. Mtume akamwambia, hal nadharta ilaiha, umekwenda ukamwangalia alivyo? Akamwambia, la, sina haja mtu wa dini. Tuambia la, idhhab fanzur ilaiha, nenda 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 ukamwangalie. Hatutaki tena matatizo baadaye, yani mpaka uridhie uone huyu ni kadhaa, na yeye pia afanye nini? Aridhie. Kwa hivyo saa nyingine watu wajipamba kwa ajili mambo ya harusi, akishaingia nyumbani basi hajipambi tena, si mke bora, si mke bora. Jitande, yani jipambe na utumie kadri ya uwezo ya vitu ambavyo ni halali vya kufanya yule mume akiangalia na furahi. Hadithi hii ina mafundisho mengi, mafundisho mengi sana, mafundisho mengi. Miongoni mwa mafundisho, aljamal fitriyun wa muktasab, uzuri na urembo wa mwanamke kuna mara mbili. Kuna uzuri wa kuzaliwa nao na kuna na uzuri muktasab ambao mwenyewe aweza kuuleta. Alizaliwa hata hapendezi, hata havutii, lakini alipokuwa ni mtu sasa ashajielewa, akawa ajipamba, akawa yuwapendeza, akawa yuwapendeza, hakubaki pale pale alipokuwa. Na haya tu yaona, Kuna waliokuwa wadogo na nini wakitisha hasa. Unamuona bintan na unamuona fatatan, idha nadharta ilaiha tatishu, idha nadharta ilaiha tatishu, lugha ya Kibakarani ndani ndani, ukimwangalia kutishia. Lakini mashallah, baada ya kuolewa akajua kuna wanda, akajua kuna sijui hina, akajua kuna nini, basi ukamwangalia hata ukasahau ni kile kile au kimekwachua kwachua nini zote hizi nini, ampendeza leo. Kwa hivyo ndio hawa wanazuoni wanasema aljamal, uzuri, kuna fitriyun, kuna uzuri wa kuzaliwa wa origin, na kuna muktasab, na kuna uzuri wa mtu mwenyewe kujiongezea, akawa mzuri zaidi, akapendeza zaidi juu ya uzuri aliyoumbwa nao. Falmar'atu almamduhatu, mwanamke mwenye kusifiwa vizuri. Falmar'atu almamduhatu, mwanamke aliye na sifa za kupendeza. Hiya allati tahrisu ala jamaliha, hiya allati tahrisu ala jamaliha, ni mwanamke mwenye kwenda mbio kila siku kuboresha uzuri wake kila siku. Usisema mimi sasa nishafikisha miaka 40. Hakuna cha miaka 40. Waweza ukapendeza ukamshinda mtoto wa miaka 16, na mwingine ni kitoto miaka 18, lakini amejitupa akashindwa na kinyanya cha miaka 80 kabisa. Anjitupa kweli kweli, anjitupa, subhanallah. Taya ni wewe washanga, mtoto mdogo mbona uko hivi? Kwa hivyo yategemea. Yule mke mwema ni yule ambaye tahrisu ala ish jamaliha, anakwenda mbio kila siku kuimarisha ule uzuri wake kila wakati. Fala yaraha zawjuha, fala yaraha zawjuha, basi mume wake hamuoni illa fi ajmal sura, isipokuwa akimuona anamuona katika maumbile na ya hali ya juu ya kupendeza. Ajmal, mpaka mume ni yule yule au na ni yule yule, ni yule yule. Ukiona vyaelea vimefanya nini? Vimeundwa. Na ukiona vyavunjuka vunjika vimefanyaje? Vimetupwa. Sawa jamaa? Wallah kabisa. Wanaume wengine astaghfirullah alazim, wanaume ni dhuafa, wanaume ni madhaifu. La yaqwa amama almara, akimwona mwanamke nini, saa ingine hata nyinyi wenyewe mwashangaa, mwanamume anakwenda kutafuta mwanamke mwingine, yule aliyoko ndani ya nyumba mshinda mara 100 ni kidogo. Yule aliyoko ndani ya nyumba mzuri, lakini aenda kutafuta mwanamke mwingine, hata ukamwasalala, wewe una mke mwema namna hii mzuri, mwenda kutafuta mwanamume madomo ya kokota chini, unani yule madomo kweli, lakini ayatengeza hupaka na hina na nini akapendeza. Huyu ana midomo mizuri, lakini ameacha hata mafuta nazi na vaseline hapaki, ampasuka na midomo, ampasuka. Sasa kiangalia, subhanallah, ni wenyewe mwajua, yani akulazimisha, yani anakuforce wewe yani anakuforce wewe kumbusu. Eti kidogo ni mbusu, kubusu nini? Nitakubusu bega huko, bega. Kwa sababu ukiangalia ule mdomo salala, ni mdomo ni kiboma. Astaghfirullah alazim. Nini? Ni mwenye ajitupe. Mwenye ajitupe. Hatusemi lazima mtu awe tajiri anunue sijui vipodozi gani, la, hadhihi laysat mas'ala. Almas'ala madha? An tatazayyan wa an tatahalla almar'atu bima tajidu, bima tajidu. La yukallifu Allahu nafsan illa. Vitu vingine si gharama. Kukata makucha pia gharama. Mtu ana mikucha mirefu hiyo, subhanallah, ana mikucha mpaka amemkata mume kisigino na kucha. Sasa yani shilingi 5 za kijembe huna, sichukue kisu basi. Chukua kisu. Mikucha pia wataka uwe tajiri ndio ukate mikucha, sio? Masikio, kuchokora masikio yakawa masafi mpaka uwe tajiri milionea. Au mpaka ununue vitu vya supermarket kule Naivas vile vya kuchokora vile vya pamba pamba, huna hata kidole wewe basi. Si utafuta hata kama ni kitambara.
Vipi sikio mtu akifanya hivi, akifanya akiondosha, subhanallah, hajui ni asali au ntende ulikuwa umeweka. Kisha wewe waona sawa tu. Haya nini? Mimi na imani yangu, imani iko hapa. Mtume aliyekuwa akisema imani iko hapa, lakini alikuwa vipi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam? Wewe ambia vipi mama, wewe hula kwa sikio tende? Mbona anafanya hivi kidole? Astaghfirullah alazim. La haula la quwwata illa makosa. Kwa hivyo Allah Allah muhimu sana sana sana. Sasa mambo yanayotakiwa katika hii idha nadhara tasuru idha nadhara. Jambo la kwanza wanazuoni wanasema ili yule mwanamke mumeo akimuona furahi, jambo la kwanza bashashatul wajh, bashashatu, awe na bashasha ya uso. Wakati mume wake anakuja ana bashasha ya uso, salamu alaikum wa rahmatullah, karibu nyumbani, hebu kuchukulie mzigo. Si anakuja nyamaza tu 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 tu, tu vishindo, achukua nini mkoba aondoka, na huka nkasirika, amekunja uso abusan kamtarira nini, njoo na huku unatabasamu na huku aonyesha raha. Hiyo ndio maana mume akikuona pia atafurahi, hata kama atakuwa amechoka, lakini akuona wafurahi, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, fadhal fadhal, lakini salamu alaikum, mtoto hapo mwacha mgonjwa. Subhanallah. Basi mimi nikitoka wallahi shughuli mpaka nimesahau mimi, wasahau watoto wako wasahau, lakini hao wanawake wako nje kule kusahau. Sasa afanyeje? Sasa afanyeje? Na yeye alikuwa nkuja anunua labda hata na fijili anunua na nini, alikuwa akiweka mzigo arudi bucha, aenda akachukue samaki mzuri wa 1200, atasema tutakula hizo hizo fijili. Tit for tat, wa kama tadinu tudanu wal jazao min jinsi al-amal. Sawa jamaa kabisa. Kwa hivyo ukimuona muonyeshe bashasha, hata kama una yapi na nini alsas hukuvava za kuuma, lakini wakati ule jikaza, salamu alaykum, naam, utajua alsas baadaye. Hakadha yambaghi. Thaniyan, nadhafatul badan. Mume kumuona mke, mume afurahi, awe na nini? Nadhafatul badan, ni msafi wa mwili. Kimwangalia mwili wake ni msafi, mikono alhamdulillah, miguu ni mzuri, hakuna harufu, manywele antengeneza nywele, hata kama hakuenda kusongwa wala kusukwa, lakini kidogo antengeneza zile nywele zake, hata kama ni kufunga matuta tu au hata amefunga moja, lakini mashallah, si anakuja na manywele, hujui shetani ni yope, binadamu ni yope, namna hii mara kupiga uso, subhanallah, na manywele machafu. La, nayo manywele naye ana mtoto mdogo, mtoto mdogo naye amchezea, nkuja na wali, manywele ana na wali. Haya sasa manywele ya wali sasa, subhanallah, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Keep distance. Akwambia simama huko una corona, na kumbe hakuna corona yoyote. Jamaa, astaghfirullahi alazim. Si mambo haya, ni mambo yasema nadhafatul badan. Thalithan, jambo la tatu, yani tibu raiha, tayyibu raiha, afwan, tayyib raiha, awe na harufu nzuri. Harufu nzuri, si lazima manukato. Kama unayo nyumbani waruhusiwa, huna basi, lakini hakikisha zile harufu zingine zingine zile ziondoke, kwa sababu utamkirihisha. Utamkirihisha. Na vitu ambavyo wajua ni vichafu vichafu, fanya nini? Ondosha mwenyewe, vifiche, ujue utaficha wapi. Fiche huko mbali kabisa, asifanye hivi. Na hii nini? Subhanallah, Allahu akbar, Allahu akbar. Yani waingia ndani ya nyumba, sufuria iko hapo. Subhanallah. Wengine sisi hupenda maragwe, sio? Hupenda maragwe. Mimi na mmoja katika mashehe zangu tupenda maragwe, sawa? Hata kama yatu, lakini maragwe nitakula. Sawa jamaa? Maragwe, sufuria la maragwe, subhanallah, mara ukifanya hivi na ninja imeanguka ndani. Sasa alafu ananiambia njoo maragwe haya ule. Yale maragwe yalikuwa na ninja.
Na soksi ya aliyokwenda nayo kusikiza darasa naye imeanguka huko. Na miguuni hiyo michafu. Soksi imeanguka ndani ya ngoja nikupakulie. Umpakulie nini? Unipakulie nini? Ha? Subhanallah. Jagi la maji hivyo hivyo. Wewe waona kitoa wadudu, wadudu nao watoa hivyo, alafu kutilia maji. Sema maji gani? Subhanallah. Ambia takwenda kunwa mbele mbele, hata kama ni msikitini. Mafumu ya jamaa. Kwa hivyo harufu nzuri. Jambo ambalo la tatu, ulama wanasema al-inayatu biibrazi mafatiniha. Al-inaya, al-inayatu kwa ain, al-inayatu biibrazi mafatiniha. Mafatiniha kutokamana na neno fitna, kutokamana na neno nini? Fitna. Al-inaya, awe atakuwa na ihtimam, awe atakuwa na bidii, biibraz, kudhihirisha na kuonyesha mafatiniha, mambo ya kumfitini mume, mambo ya kumfitini. Nikisema hivyo yatosha, wa mama zangu wajua, yani mume akimuona avutiwa, hata kama alikuwa siku hiyo yeye hana nia, pale pale akimuona asema na waitu, hiyo na waitu inayofaa, na waitu leo, na waitu leo. Lakini akimuona subhanallah, la haula la quwata illa billah, basi nakwambia mpaka Ramadhani, mpaka Ramadhani. Yani uwe, yani uvae vizuri, kwa sababu uko ndani ya nyumba, mambo ambayo yatamfitini mume. Yani sasa kinyume chake siku hizi, badala ya wanawake kufitini waume zao, hufitini majirani. Majirani fitna, sijui fulani hivi, sijui fulani hivi, sijui fulani hivi. Subhanallah, hii haifai. Mufitini mume mpaka mume afitinike, hasikii haoni. Hiyo ndio inavyotakiwa. Akuona wewe saa zote, akuimba wewe mamake Abdallah, umekuwa ni national anthem, umekuwa ni nini? Akuimba wewe kama national anthem. E Mungu nguvu yetu. Tuko pamoja? Lakini subhanallah, mume mwingine akitoka ashakusahau, ashakusahau kabisa. Akirudi ndio atakuja kusujudu sujuda tusahawi. Tuko pamoja? Sababu basi tu, yani subhanallah. Kwa hivyo hayo ndiyo mambo ambayo mwanamume akiangalia mwanamke yanamvutia na anafurahia. Na sote jamaa tufundisheni na watoto wetu. Mimi hapa kitu kikubwa tunasoma hivi ili watoto wetu tuwafundishe, kwa sababu watoto wetu leo mambo ya ndoa yawashinda, kwa sababu mafundisho nyumbani ni haba, hawafundishwi. Akienda kule sasa inakuwa kwake ni balaa, ni mzigo, hawezi. Ndio arudi asema mimi nitaka kwenda zangu Arabuni. Wewe ushindwa kupiga deki nyumba rumu moja, umekodisha store, deki nkushinda, waenda Arabuni, wajua Arabuni nyumba ya tajiri mmoja, hii markazi ndogo, na yote ni upige deki na kuna na vitu ubebe na nini na pasi ya kusubiri na kufua bado. Sawa. Sasa ukishindwa, wala haula wala quwwata, ndio wasikia Arabuni kubaya, Arabuni kubaya, jivivu hili. Arabuni kubaya vipi? Mbona watu wanaenda wakirudi? Sisi saa nyingine watu kusema Arabuni vibaya, lakini sisi wenyewe huku ndio wabaya, huku ndio wabaya kabisa. Kwa hivyo muhimu, muhimu kabisa. Kwa hivyo mumeo akimuona yafurahia, na akimwamrisha anafanyaje? Anamtii. Nimesikia mume wangu, nimesikia, nimesikia. Sio mpaka akukere, mpaka akwambie maneno makali ndio ufanye. Hapana. Kikwambia haya nimesikia. Ni mgonjwa usikii vizuri, mwambie nataka kama lakini ningelikuwa niko sawa sawa afya yangu kitambo nishamaliza, lakini mume wangu siwezi kifua, hebu weka hapa mkono. We mrongo tu. Mrongo nini? Hebu weka hapa. Tuko pamoja? Namna hiyo ndio tutafaulu katika majumba, la itakuwa ni bala. Na jambo la mwisho ni kwamba mume usimukhini ukaenda nini wanasemaje, mpango wa kando, utakuwa umeacha aljanna kando na sasa waingia katika moto wa jahannam, iyadhan billah. Kwa hivyo haya ni mambo muhimu sana. Hiyo ilikuwa ni kaida ya sita ambayo yazungumzia kwamba mwanamke atakiwa, ya saba afwan, shukran, anti Tamtalikina dawati saadati rajul, wewe unamiliki vyombo vya kumfanya mume afurahi. Ukitaka mume afurahi, atafurahi tu, atafurahi siku zote. Lakini wataka kasirike, kuna wengine ukusudia haswa kumkasirisha, sitaki aone raha hata siku moja, nitamkondesha wewe. Natamkondesha kweli. Wamuona nguo za mvuka, viatu pia vya mpwaya, kabisa. Yule mwanamume ukimwangalia, maskini ya Mungu, astaghfirullahi alazim, yule mke subhanallah, mweka on toes, asema nimemweka on toes, hadiriki kukanyaga chini. Makosa, makosa. Utakwenda kuulizwa siku ya kiyama jamaa. Kuna watu kufanya kivyo vyote tu ni muudhi, atafuta hivi hivi ni muudhi. Tusifanyeni namna hiyo. Kaida thamina ya 8, twendeni mbele kwa sababu haya mambo ni muhimu. Min uluwi athamina la takuni sababan lidukhuli rijali nar. La takuni sababan, mwanamke wa Kiislamu usiwe sababu wewe mwanamke, lidukhuli rijali nar, ya kutia wanaume motoni. Allahu akbar. Huyu Sheikh hafidhahullah. Thumma tabui biithmihim jamia, kisha wewe ubebe madhambi ya hao wanaume wote uliowasababisha kutiwa motoni. Maneno mazito na maneno makubwa. La takuni sababa, mwanamke usiwe sababu. Sababu ya nini? Lidukhuli rijali nara, wanaume kutiwa motoni. Ukifanya hivyo, thumma tabui biithmihim jamia, kisha utakuja kubeba madhambi yao wote, kwa sababu wewe ni sababu. Wewe ni sababu. Wakusudia haswa, mimi nikipita mahala nataka kushawishi wale wanaume. Kuna mwingine ajidai kabisa, nakwambia nilipita pale walikuwa wamekaa na wengine wamesimama, wale walikuwa wamesimama simu zimeanguka, hawajui zimeanguka saa ngapi vitu basi, alafu ajidai. Subhanallah, si sawa. Nataka ujihurumie, ujihurumie na moto wa jahannam. Fattaqullah, fattaqina Allah, tumche Allah tabaraka wa taala. Akhawati, tumche Allah tabaraka wa taala. Usiwe sababu ya wanaume kuingia motoni, alafu utabeba madhambi ya wale wote ambao wewe umewapoteza. Si aya za Qur'an ni nyingi, ha? Ni nyingi za kuonyesha kuwa watu wabeba madhambi ya watu wengine, na athkalan wa athkalan ma athkalihim, watabeba mizigo na mizigo na mizigo ya wale ambao walikuwa wakiwapoteza kabisa, zimejaa kubeba wizr na dhunub na fusuk. Kwa hivyo ukipita mahala au ukaonekana mahala na wanaume ni madhaifu, kisha yule mwanamume ukasababisha moyo wake ukaingia kukupenda, ikawa sasa yeye moyo wake umeshawishika na unamsababisha labda aingie katika madhambi na fitna. Ujue madhambi yako unayo na madhambi ya yule mwanamume kutamani, na wewe wafanyaje? Wabeba. Hata kama atakutamani tu, hajakwambia lolote, tabeba. Subhanallah. Hadithi ya Usama ibn Zaid, Sheikh hafakahullah Dr. Adil, kisha akataja hadithi ya Usama ibn Zaid radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma taraktu badi fitnatan adharra ala rijali minan nisa. Mtume sallallahu alayhi wasallam kabla hajakufa kwa masiku machache anasema mimi nitaondoka, lakini nyuma huku sijaacha fitna kubwa ya kuwadhuru wanaume kama fitna ya nani? Ya wanawake. Sijaacha fitna ya wanaume wa umma huu wanawake. Hiyo ni fitna kubwa. Na Mtume akisema ni katika zama tukufu jamaa. Famadha naqulu nahnu al-yawm, sisi leo tuseme nini? Tuseme nini? Kwa sababu ya nini? Kwa sababu wanawake wengine wanakusudia kabisa ili kushawishi hao wanaume. Kwa hivyo Mtume anasema sijaacha fitna yenye kudhuru. Fitna ni nyingi, fitna ni nyingi zinakuja kwa binadamu, lakini wanaume fitna yao kubwa zaidi ni nini? Wanawake. Mwanamume ni dhaifu mbele ya mwanamke, na mwanamke, Mtume tulivyosoma hadithi, wanawake wamepungua mambo mawili, lipi na lipi? Akili na dini, na wamekuwa ni fitna kwa wanaume.
Kaifa angelikuwa amekamilika, si wanaume wengi wangelikuwa shakufa, wangeanguka shimoni na wapi hawaoni hata shimo na chemba, singekuwa bala. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam, angalia katika Qur'an suratu Ali Imran, Allah tabaraka wa taala alipotaja fitna asemaje Allah tabaraka wa taala? Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa, kisha ndio akataja banin, kisha qanatir almuqantarati min adh-dhahabi walfidda walkhayl wa kadha wa kadha. Fitna takriban 7 au 8 Allah tabaraka wa taala amezitaja katika aya hii, lakini ametanguliza ipi? Wanawake. Wanawake. Al-Hafidh Ibn Kathir na vile vile mwanachuoni huyu wa hadithi ambaye ni Ibn Hajar anasema quddimna, wanawake wametangulizwa katika fitna zote, liannahunna aslul fitan, kwa sababu wanawake ndio asili ya nini? Ya fitna. Mwanamke aweza kusababisha mwanamume alikuwa hana mawazo fulani akawa nayo. Pili, mwanamke anasababisha mwanamume anakosana na familia yake, wako au hakuna? Bas akamwambia na huyo mamako huyo kinyanya usiongee naye kabisa tena, usimsikilize kuanzia leo. Na wanaume wengine wanaenda kama mijigombe hivi hivi, naam, samina wa atana ghufranak. Subhanallah. Hataki kumjua mzazi baba wala mama, hataki kujua ndugu yake, hataki kujua dada yake, huyu wifi huyu sabas, na yeye asikia maneno hayo. Mke anasababisha, mke anasababisha, mwanamke anasababisha mtu mpaka kwenda sehemu ambayo ina laana za Allah tabaraka wa taala. Wanaume wangapi waingia baa kwa ajili ya wanawake? Subhanallah, walio na imani hafifu wanaenda baa, mwambie ukitaka basi njoo baa ile, na akaenda, au njoo sijui wapi, na akaenda sehemu chafu za kushikiwa pua ambazo Muislamu hafai kwenda, na yeye akaenda mwanamke. Bali mwanamke anafika mahala mpaka anasababisha mwanamume Muislamu kuritadi, kuacha dini yake Muislamu, lakini ameona Mkristo akasema mashallah, huyu Mkristo huyu Alice ni Alice kweli. Unasikia vile vinavyo sound Alice, sio kama Mariam, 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 huyu ni Alice. So what? Ndio nini akiwa Alice? Josephine. Kimwangalia asema basi, wajua kwa vile hana imani, lakini ashinda hawa aliyokuambia huyu mwanaume mpotofu huyu naye jambazi kivyake. Haiwezekani mtu ambaye si Muislamu kumshinda nani? Haiwezekani na iwe kivyovyote, la yumkin. Afanajalul muslimina kal mujrimin ma lakum kaifa tahkumun. Mtu anayesema la ilaha illa Allah wa anna Muhammad Rasulullah, wasema mtu asiyejua ana miungu sijui wangapi, Mungu Bwana, Mungu Bibi, Mungu kadhaa kadhaa, wasema mbora. Hiyo ni ukosefu wa adabu, ukosefu wa adabu mkubwa kabisa. Lakini hadha wujid, ishapatikaniwa. Al-Hafidh Ibn Kathir, mwanachuoni mkubwa wa tafsir na hadithi na tarikh, ana kitabu kizuri kinaitwa Al-Bidayatu wan Nihaya. Al-Bidaya wan Nihaya kiko hapa kwa Sheikh Bahero hapa. Ibn Kathir ametaja kisa ajibu, wewe ukisikiliza utashika kichwa, subhanallah. Wakati fulani jeshi la Kiislamu lilitoka likaenda sehemu za Sham. Sham leo ni wapi? Syria. Jeshi la Kiislamu. Na Sham kulikuwa na Wakristo Manaswara. Walipofika kule, jeshi la Kiislamu liko huku na maadui wako kule. Angalia fadhila za kuinamisha macho, usiangalie angalie. Mwanamume mmoja katika jeshi hili la Kiislamu anaitwa Abdurrahim. Jina lake aitwa nani? Ibn Kathir, ismuhu Abdurrahim. Kisha lile jina baadaye likabadilika likaitwa Abdurrahim Ashaqiyu, Abrahimu Jiovu. Abrahim Shaqiyu, Abrahim Jiovu. Ilikuwaje? Abrahim alipofika kule akaangalia ule upande ule mwingine wa Kinasara kule, si Waislamu wa Kristo kule, akamuona mwanamke Mkristo. Na maalum watu wa Sham maumbile yao ni mazuri, wapendeza, hata wanaume hata wanawake wapendeza, hii yajulikana katika ulimwengu. Sasa alipoangalia hivyo akamuona mwanamke mmoja wa Kikristo amevaa hana hijab na nini, akampenda ajabu. Jeshi liko kule na yuko huku. Wajua alifanyaje? Kataba risala, aliandika barua Alifanya bidii akaandika barua ikamfikia. Hebu fikiria wale maadui, ukionekana kule hata utauawa, lakini huku huku akaandika barua akampelekea yule mwanamke na ikamfikia. Amuuliza, mal sabilu ilaik, mal sabilu ilaik, njia gani naweza kufanya mimi nikakufikia? Njia gani? Hebu nieleze. Yule mwanamke naye sheitani mwingine naye akamjibu, na yeye akahakikisha majibu yamerudi, akamwambia la sabila illa biwahida, no way, hakuna njia waweza kunipata mimi, labda jambo moja peke yake, hilo utanipata rahisi sana, utanipata. Huyu akaandika barua nyingine, wama tilka, hilo moja lipi? Yule akamwandikia anta tanassar, uwe mnasara, uwe Mkristo. Wanataka kuwa Mkristo utanipata bure bure kabisa, utanipata bila ya mahari, bila chochote. Angalia fitna jamani, fitna. Ilipofika jioni, watu wapumzika, jeshi la Kiislamu, yule mwanamume alitoka, Abdurahimu Shaqi, wakana aliman, alikuwa ni mwanachuoni amesoma vizuri, abidan, na alikuwa ibada hakuna mwezaye, hafidhan likitabillah, amehifadhi na Qur'ani. Sifa ngapi? Tatu. Sifa ya kwanza aliman, sifa ya pili abidan, sifa ya tatu amehifadhi na nini? Alitoka polepole kwa watu wanlala, mpaka kule akamfikia yule mwanamke shetani wake. Akifika kule yule mwanamke amwambia, ushakuja, vaa msalaba kabisa. Akamwambia, msalaba hunitaki, basi rudi. Vaa msalaba, wanataka vaa msalaba. Abdurahimu Shaqi akavaa msalaba, akavaa nini? Subhanallah, iyadhan billah. Akabakia kule na yule mwanamke, na akasema, mimi kuanzia sasa Mkristo, mimi ni Mnasara, na mtu alim, mtu abidan, mtu hafidhan likitabillah. Asubuhi jeshi la Kiislamu watu waanza kuangalia hisabu 1 2 3 1. Mbona tuna lesi ya mtu mmoja? Nani huyu ambaye hayupo? Angalia kuna lesi ya mtu mmoja. Basi kuna mmoja katika wale jeshi la Kiislamu akiangalia upande mwingine, Abdurahimu yule, Abdurahimu yule, na yule mkewe, na anajisalaba alikokota kifuani. Akaambia wale wenzake wote mujahidina wa Kiislamu, ambia angalia, ukimwangalia yeye, huyu ndio lesi ambaye tumkosa. Wote kwa sauti moja wakasema la ilaha illa Allah, sadrun wi'aul Qur'an alayhi sulban, kifua kimejaa Qur'an, kimehifadhi Qur'ani nzima, alayhi sulban, leo kina na msalaba, kina msalaba. Kilichosababisha yule kuritadi nini? Mwanamke. Kwa hivyo mwanamke aweza kusababisha maafa makubwa. Wanaume ni madhaifu kweli kweli, na muone utakayemuona illa man rahimahullah, lakini ni dhaifu kabisa amama nisa. Hadha dhafu maalum wa mashhur wa maarufu inda ahli alilm. Katika sheria wanaume ni madhaifu kweli kweli. Akabaki kule, jeshi likapigana na nini, likarudi likaenda zake, na yule bwana akabaki kule kule. Ibn Kathir asema fa alayhi lanatullahi in kana mata kafira, fa alayhi laanatullah in kana mata kafira. Huyu Abdurahimu Shaqi, laana za Allah zimiminike kwake. Kama alibaki hivyo akafa yeye ni kafiri, hakurudi nyuma akatubia akarudi katika Uislamu. Yamaanisha nini? Ibn Kathir mwenye kutafuta mambo na research na kujua historia hakupata mahala pameandikwa kwamba huyo mtu kuna na siku alirudi nyuma akarudi katika dini yake. Hakuna mahala pameandikwa. Ndio Ibn Kathir asema kama alibakia katika hali hiyo, basi laana za Allah tabaraka wa taala zimiminike juu yake. Lakini ma huwa sababu? Sababu iliyompelekea nini? Wanawake. Kwa hivyo na wewe mwanamke usiwe sababu ya kuingiza wanaume wapi, kwa sababu ukifanya hivyo faida yake au hasara ni nini? Fatabui biithmihim, utabeba na madhambi yao, utabeba madhambi. Leo kuna wanawake waona raha ikiwa mume wa mtu amemtupa mkewe, amemtupa watoto wake, mwenzake, mke mwenzake anapata shida na watoto, mambo ya kusoma, mambo ya chakula, mambo ya maradhi, Na yeye ampoteza mume wa mtu. Sikuna watu waona raha? Mwambia ndio. Na akija kwa mbona afanya, mwambie afunge jibwa lake. Amuita huyu mjinga jibwa naye. Funga mbwa wako, uliishi vizuri mbwa wako na utanikoma. Lakini moto wa Allah tabaraka wa taala fanyaje? Wakusubiri. Wakusubiri kabisa. Haiwezekani wamtesa mwenzako, ungekuwa wewe waonaje? Wewe ikawa wateswa hivyo, kumbe kuna mwanamke mwenzako fulani yeye ndiye ampoteza huyo mwanamume, hata haoni naye aenda kama jigombe namna hii na nini, hata hasikii. Akipata huleta kwako, akipata na watoto wake kuangalia kule kama tumbiri tumbiri, vionda vionda, havipati sabuni maskini, havipati kula, havipati nguo, na wewe akurundikizia wewe. Dhulma si dhulma, wa dhulmu dhulumatu yaumi yash yaum alqiyama. Wewe jione wewe ndio umefaulu, wewe ndio wajua, wewe ndio mwerevu, lakini hakuna werevu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Walidhalika kaida hii ni muhimu sana dada zangu, la takuni sababan lidukhuli rijali nar, usiwe sababu ya wanaume kuingia motoni. Thumma tabui biithmihim jamia. Hadithi ya Usama ibn Zaid ani Nabii sallallahu alaihi wasallam, mtume anasema ma taraktu badi fitnatan adarra ala rijali minan nisa, mimi naondoka, lakini fitna yenye kudhuru zaidi wanaume ni fitna ya nini? Ya wanawake. Hadithi hii ina faida nyingi sana, ina faida nyingi sana, faida chungu nzima. Miongoni mwa faida ya zilizo katika hadithi hii, anna adharra fitna ala rijali hiya almar'a, fitna inayomdhuru zaidi mwanamume ni nani? Mwanamke. Mwanamke. Kwa hivyo yatakiwa kina mama, na hakuna kitu kama wewe wanaume wakikuona wababaika, na wewe ukadhani ni bahati. Ni bahati hiyo? Si bahati, bali bahati ni yule ambaye hataki pita watu hawamshughulikii. Lakini wewe ukiwapita watu wahangaika, ni sasa una raha gani? Wasumbuliwa huku, waambiwa hivi, waambiwa, hata watakuvunjia ndoa, na wewe huna haja na wale wanaume kabisa. Kwa hivyo mtu asione akadhani kwamba hiyo sasa eti ni bahati, uko vizuri. Hakuna bahati hapo. Muombe Allah tabaraka wa taala kuepushe na mambo kama haya, kuepushe kabisa, kwa sababu ni jambo kwa hakika la kusikitisha. Faida ya pili, tabu rijali ala almaili linnisa, tabia ya wanaume ni kumeli kwa wanawake. Wanaume wapenda sana, wavutika upande wa wanawake, wakiona wanawake wapenda, wapenda kabisa, wakiona wanawake huvutiwa, na hii ni maalum yajulikaniwa. Kwa hivyo na wewe fanya bidii wakati unapotembea barabarani, usiwe sababu ya kuingia maradhi katika nyoyo za wanaume. Wakati unapozungumza, wakati kadha, kuna wengine hukusudia kabisa, azungumza zungumza, subhanallah, kasuku ni afadhali na sauti hizo za fitna na mambo kama haya. Naona tunakwenda tukikaribia kikomo, lakini tuingie kaida ya ngapi sasa? Tunaenda ya tisa. Kaida ya tisa. Kaida ya tisa. Qala Sheikh wafakahu Allah, Sheikh Adil, min uluwi makanatik lam yasmah al-islam bidukhuli kulla an-nasi alayk. Sikiza vizuri hapa. Min uluwi makanatik, kuonyesha ubora wa daraja yako wewe mwanamke wa Kiislamu, kuwa wewe una daraja kubwa, una manzila na cheo kikubwa. Lam yasmah alislam, Uislamu haujatoa ruhusa bidukhuli kulli nnas alayk, kuingia kila mmoja kwako. Wewe waheshimiwa kuliko ofisi yoyote, hata kuliko ofisi ya waziri wala ya mkubwa gani, wewe waheshimiwa. Afadhali zile ofisi kila mmoja anaingia. Lakini min uluwi makanatik, kuonyesha Cheo chako cha hali ya juu, kuwa daraja yako yuko juu. Lam yasmahi lislamu bidukhuli kulli nnas alayk, Uislamu haujaruhusu kuingia mahala wewe upo mwanamke wa Kiislamu kila mmoja, la, kwa sababu wewe una daraja, wewe una cheo. Hadithi ya Uqba ibn Amir radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala, amesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, iyyakum waddukhula ala nisa, wanaume nyinyi jiepusheni, tahadhari tahadhari kuingia sehemu zilizoko nani? Wanawake, jiepusheni. Faqala rajulun min al-ansar, akasema mmoja katika masahaba wa Kiansar, masahaba asili yao Madina, ya Rasulallah, araaita alhamwa, araaita alhamwa, je, kama ni shemeji yako huyo mwanamke unayekwenda kwake, kama ni shemeji. Na shemeji mara mbili, shemeji wa kwanza ni mke wako nani? Mwanamume ni mke wake kakake, sio? Na shemeji mwingine ni sister yake nani? Mke wake. Ikiwa shemeji yangu ni dadake mke wangu, au ni mke wangu, ni mke wake ndugu yangu, waonaje ya Rasulullah, afaraaita alhamwa, je shemeji? Qala, Mtume akamwambia alhamu almautu, alhamu almautu, shemeji huyo ndiyo kifo. Shemeji ndiyo nini? Kifo. Jiepushe kama vile mtu anavyojiepusha nini? Jamani, tuko pamoja? Watu wa Mbujimwali wapo pia, na Warasini na Mnyambogi na Kizingitini, kwetu Mtangawanda. Sawa jamaa? Mpo? Kwa hivyo jamaa, shemeji ni nini? Kifo. Mtume asema wakati huo mashemeji hao. Je, mashemeji wa leo akina Modi? Anasema wakati wa Muhammad na Khalfan, sawa jamaa? Lakini leo Modi Alfa, kwa pamoja itakuwa vipi? Alisema wakati wa Abu Bakar, leo ni nani? Beka. Astaghfirullahil azim. Shemeji, shemeji, subhanallah. Na leo utaona mambo haya watu wanapuuza. Shemeji yangu, kwani kuna lipi? Mtume yani hajui kuna lipi sallallahu alaihi wasallam. Makosa, makosa, makosa. Ndio saa nyingine utaona astaghfirullahil azim, watu waitana kama mwezi wa Ramadhani, na ni jambo zuri, familia huku na huku, leo futari kwangu, sio? Aiwa, family ni vizuri sana na ni jambo la thawabu na ajr. Alafu eti watu wakaa pamoja wote, watoto wa shangazi, watoto wa mjomba, wa shemeji, na kaeni bwana, tuketi bwana as a family. As sasa yule amuona yule, hey, muangalie yule Amina vizuri, yule Amina ni mtoto wa shangazi yako, we Adija, we muangalie yule Faisal, Faisal yule ni kazini yako. Subhanallah. Kesho haja kusikia maneno ya ajabu. Hao walijuana wapi kwani? Walijuana wapi? Wewe usahau siku ile watu. Uislamu unapinga mambo mawili baina ya wanaume na wanawake. Jambo la kwanza, al-Islam yunkiru al-khalwa. Uislamu unapinga khalwa. Khalwa ni nini? Mwanamume kuketi yeye peke yake na nani? Hii yaitwa khalwa, imekatazwa. Jambo la pili, Uislamu wapinga ikhtilat. Ikhtilat yani wanaume wachanganyikane na wanketi mahala pamoja, wala waangaliana, wazungumza. Fattakullah, tumcheni Allah tabaraka wa taala, ni makosa. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema shemeji ni kifo. Na sasa alhamu si shemeji peke yake, ni akhul lizauji au ukhtun lizauji wa aqaribuha na qaribat, yani ni kama ni wanawake ni ndugu yake mumeo na jamaa zake.
Wote wamekatazwa hao. Kwa sababu ni nini? Ni kifo. Wajua haya mambo haina neno. Na sisi leo tukisikia tuambiwa maneno kama hayo, namna gani? Na mama amesikia hapa, dada amesikia hapa, akiambiwa njoo sehemu ile akasema mimi siji hapa, dini yangu. Ambapo wale ni wenye imani kali, misimamo mikali wale. Yani hiyo imekuwa ni misimamo mikali. Sasa hiyo misimamo rahisi ni ipi? Ni ile watu wachanganyikane, hakuna neno, wapigane na makamama. Hiyo ndio misimamo sawa sawa? La, sheria inabakia kuwa ni nini? Ni sheria. Kwa hivyo ni makosa, ni makosa, ni makosa. Kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, iyyakum wadukhula ala nisa. Kuna na wanaume hawaoni raha mpaka waende penye wanawake wapo, na kuna na wanawake na hawaoni raha mpaka waume waje. Zamani, zama za salafu na salih, sahaba, tabiina na tabi tabiin, ilikuwa wanaume wanakingwa, we msiende kule, hebu pite huku kuna wanawake. Wanaume wanaepushwa, msipiteni na kule. Zama hizi ajabu, wenye kuepushwa nani? Wanawake, piteni na kule, kuna na yeye ankataa jana kifua, lazima aje. Subhanallah, mbala. Inguo ukiingia sokoni makumbo wapo, ukiingia supermarket balaa, ndani ya matatu wasemao wao, wewe unketi wao ndio aseme yote, na wajua na matrafiki na wajua na jamu na kila kitu. Sasa wewe unketi namna hii, unketi namna hii, astaghfirullah alazim. Sisi huona mambo ya ajabu, yani huyu lakini vitoto vidogo hawezi kuniona mimi mtu mtu nzima na madavu yangu haya na kipara, basi akaona basi. Watoto wetu mcheni Allah tabaraka wa taala. Tena ameketi na mtu mzima, kama ni tuktuk kama matatu, saa nyingine maana utasubiri mpaka saa ngapi? Mimi nataka kuja darasa hapa, nitoke pale markiti barabara ya Leso, nitafute tukutuku yangu tu, nitapata mpaka niingie hasara. Lakini tuseme tuende watu watatu, nimeangalia hii kuna wanawake, achana nayo hii, aya ina mtu, naingia. Nikifanya hivyo mkuja wawili wanawake nao wameingia. Sasa nifanyeje? Nichelewe darasa mpaka kesho kutwa? Nitakuja mimi. Lakini waona watoto wamekaa, wanawake wengine wamekaa, hata heshima kuwa huyu labda mwalimu wa dini, huyu labda hana, ajifanya ameanguka, hakuanguka chochote. Mafhumu? Aona raha kweli kweli, subhanallah. Sasa unabaki astaghfirullah, astaghfirullah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Alafu akishuka kuangalia vizuri, nimekushawishi sijakushawishi? Subhana man la yanam. Anakuwa ni sababu ya yeye wanaume kuingia moto, na anapata madhambi, hapati madhambi? Apata madhambi inavyotakikana. Kama umekaa na mwanamume ni uonyeshe heshima ya hali ya juu, na mwanamume naye amekaa na mwanamke aonyeshe aseme afadhali. Maanake huyu angeketi kule na yule marasta, yule marasta angemkosea heshima. Maadamu ankuja kuketi na mimi, basi wacha na mimi nimchungie heshima yake mpaka tufike na ashuke salama salmin. Lakini leo mambo ni kinyume, na ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akataza mambo kama haya. Kuna wanaume siku za harusi hujifanya wewe ni waandazi na nini, wanaume keti kule, yeye ana lazima huku huku majikoni na nini fulani upo na nini, subhanallah, na watu wapika na watu udhuru, lakini hayasikii midume mingine, astaghfirullah, lazima kule. Sasa nyingine harusi ni za usiku, hataki kuketi kule, huku huku kwa wanawake na nini. Na mwanamume sambli hiyo si mwanamume sasa, ni mwanamume ambaye ni mpotofu na mwanamume ambaye Allah tabaraka wa taala amchukia. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kutuambia sisi tangu zama hizo, iyyakum wadukhula ala nisa. Faqala rajulun min al-ansar ya Rasul Allah afaraaita alhamwa, wasemaje shemeji yako? Qala alhamu almaut. Na leo wengi katika wanawake mashemeji zao wanawachukulia kama nani? Tena mwambia wewe ndio mume wangu, leo mbona usahau mke? Matani hayo katika Uislamu hakuna. Afadhali yule mwenye kuambia mjukuu wake, lakini manake huyu kakaka akikuacha anaweza kukuoa au hakuoi. Sasa ukishamwambia hivyo ashaingia maradhi. Kuna wengine wakitaniwa tu tayari maradhi, makosa. Na mwanamume naye kutania nani? Subhanallah. Na hatakiwe ni kinyanya. Kinyanya akionevyoambia inshallah mimi nitakuoa, si usema usahau. Subhanallah, kumbe yeye amehifadhi kama kuhifadhi Fatiha.
Kila akikuona, lakini ila siku moja kutembea uwezi, wewe utaanguka. Alisema siku moja nini? Haya mambo kuchunga mujtama wa Kiislamu ni tusimame na sheria ya Allah tabaraka wa taala. Tumfikia ngapi hiyo? 9. Na waomba wakati kidogo umefika, lakini moja tu tuenda haraka mfupi. Ya 10, wajihi jamalaki, wajihi jamalaki, wajihi jamalaki, elekeza uzuri wako. Wanadharata shababiki, wanadharata shababiki, na urembo wa ujana wako, uzuri wako na urembo wa ujana wako, wametameta. Bima la yuhliku ummataki, bima la yuhliku ummataki, kwa mambo ambayo hayawezi kuangamiza umma wako. Wasichana wadogo, wadogo wangu na makhawati, ule uzuri wako na kumetameta kwako elekeza katika jambo ambalo haliangamizi nini? Umma wako, elekeza. Na nyinyi wazazi, mtoto wako muangalie vizuri. Kuna wengine wajua furahia wakiona watoto wao wasumbuliwa, akiletewa habari, oh, mwanamume fulani sio amwambia hivi, sio fulani ampigia simu, sio fulani amwandikia message, sio fulani alisimama naye njiani. Kuna mama wengine astaghfirullah alazim, na wao hufurahia, ndio mashallah, kumbe nimezaa. Na wazee wengine hufurahia, bado mtoto mdogo asema, ah, mtoto wangu amuona namna anavyovutia, kwangu itabidi mimi nifuge mbwa, kwa sababu watapita hapa waume wengi sana wanatafuta mwanangu. Wewe lakini una akili? Au inkata wayatain, waya mbili zinkatika wewe, mbona sema maneno hayo? Kwa hivyo uzuri wako na urembo wako na kumetameta na kupendeza isiwe ni sababu ya kuangamia umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. An Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, inna dunya hulwatun hadhiratun, dunia ntamu. Dunia ni nini? Ntamu. Hadhiratun, kijani kibichi, kijani green. Rangi ya green mwapenda hampendi? Yapendeza kama green dunia hii. Wa inna Allaha mustakhlifukum fiha, na Allah amewafanya nyinyi ndio makhalifa, viongozi wa kutawala huu ulimwengu. Fayandhuru kaifa taamaluna, lakini Allah anaangalia mtafanya vipi. Fattaqu dunya wattaqu nisa, ogopeni dunia na ogopeni wanawake. Wanaambiwa wanaume, ogopeni dunia na ogopeni na nani? Fa inna awwala fitnati bani Israil, kwani fitna ya kwanza ya Bani Israil kanat fi nisa, chanzo chake ni nini? Wanawake. Bani Israil mpaka wakatajwa katika Qur'an na wakalaaniwa pia, chanzo kilitokamana na wanawake. Na kuna familia leo hazisikizani, wa huku na huku, chanzo kichunguza nini? Mwanamke fulani. Kuna wengine wakiolewa mahala, yeye ndiyo kusema, si kwao, mkwenu hapo, mkwenu. Lakini akishaingia pale mahala nitawala mumewe na nini, sasa yeye ndiyo kusema, alilosema ndio litakuwa, asilolitaka haliwi. Yani maneno yake afanya kama wahai, akisema kweli yeye hakosei. Subhanallah. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ogopeni dunia na muogope wanawake, kwa sababu fitna ya kwanza ya Bani Israili ilikuwa kwa wanawake. Wale wenye kusoma sera ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na sera ya Khulafai Rashidina na sera ya Dual Alislamia, kuna serikali moja ya Kiislamu uzunguni kule ilikuwa ikiitwa Andalus, Spain. Serikali hiyo ilikuwa yuko kule uzunguni, lakini ilidumu karne 8, miaka 800 Waislamu na kila kitu chaenda Kiislamu. Wazungu walifanya bidii, tutaangusha vipi hii Spain? Tutaangusha vipi sisi? Leo kuna Mexico huko, asili yake ni nini? Masajid, mosques, mpaka ikaja Mexico, lakini asili yake misikiti mingi kule uzunguni, Europe, Europa.
Sasa wale wazungu kila wakijaribu wanashindwa, lakini wakasoma wakawasoma wakawasoma binadamu na hawa Waislamu, kisha wakapata vipi tutaangusha serikali iliyomaliza miaka 800, na wakasema ni kaasun na mughanniyat, tembo, ulevi na mughanniyat, na visichana vidogo vya kucheza kukatika dansi, kucheza dansi. Basi wakatafuta tembo na wakachagua vijana, wasichana wadogo wadogo wanavaa bila ya heshima, na Waislamu washajisahau, wakaenda wakaanza kucheza cheza mbele za wale watu Waislamu ambao sasa mashallah mali wanayo, anasa wanayo. Waislamu wakasahau, kila mmoja huko doa ito, huangalia hiki cha cheza hivi, hiki cha cheza hivi, akasahau, akachukua na tembo yuano, akachukua na tembo na huku yuangalia furaha. Unajua ilitokea nini? Maadui wakaja na hawa watu wameghafilika, waangalia visichana na hunwa na tembo, wakapindua serikali ya Andalus. Miaka 800 ile serikali, na mpaka leo Andalus sasa imetoka katika mikono ya Waislamu. Kwa sababu ya nini? Tembo, na zaidi nini? Wanawake. Wameangusha serikali nzima. Mwanamke aweza kuangusha serikali, aweza, namna alivyokuwa na fitna kubwa. Kwa hivyo na wanaume wasipochunga mambo yao yatawaendea sivyo, sivyo kabisa. Kwa hivyo jamaa, fattaku dunya wattaqu nisa. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema inna dunya hulwa, dunia ni tamu. Wanazuoni wasema hulwa fil qulub, ni tamu katika nyoyo. Dunia ni tamu, na khadhira, na dunia ni kijani kibichi. Yani dunia yapendeza kama mtu anavyoangalia maua ambayo ni mazuri, kijani kibichi, akaipenda, na ndiyo dunia inavyofanyaje, inavyopendeza. Tafsiri ya kwanza. Tafsiru thani, tafsiri ya pili ni kwamba kijani kibichi, jani la kijani kibichi linachukua muda gani kuondoka? Mara lishakauka, lishanyauka, sio? Na dunia ni hivyo hivyo. Wewe utaona dunia utakimbia nayo, ukifanya hivi subhanallah, huangaliki tena, huangaliki tena kabisa. Kwenda zako Arabuni, ukarudi ukarenew contract, ukija ukiangalia hivi kama ambaye walia, kama ambaye walia, hakuna tena kutakaya, sio? Patiliza wakati wako. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam ndivyo alivyosifu dunia. Lakini mahala ambapo ni pakutilia umuhimu kwa darasa hii, fattaku dunia, ogopeni dunia, wattaqu an-nisa, na tuogope na wanawake, kwa sababu fitna ya kwanza ya Bani Israel ilikuwa kwa ajili ya na watoto wawili wa Adam waliuana, asili yake ilikuwa ni nini? Mwanamke. Kila mmoja amtaka, kila mmoja amtaka. Ikatokea nini? Basi wekeni sadaka zenu, ile sadaka itakayokubaliwa na Allah, basi huyo ndiye atapata huyu mwanamke. Wakaweka mmoja akakubaliwa, mwingine hakukubaliwa. Yule mwingine akamwambia la aqtulannaka, nitakuua, nitakuua, huwezi kupata yule, mimi nimkose, nitakuua. Alimuua hakumuua? Kwa ajili ya nini? Wanawake, mwanamke. Kwa ajili hiyo jamaa, uzuri wako na urembo wako na kumetameta kwa ujana wako, wewe bado ni kijana, basi elekeza mahala ambapo hapafanyi nini, hapaangamizi umma huu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo watoto wetu wakitoka, mbona mvaa hivi? Watakuangamiza umma Mtume, hebu rudi ndani. Mbona mvaa hivi? Mbona viatu hivi? Mbona buibui hili? Mbona uko hivi? Akitembea, mbona atembea hivi? Kabisa. Lakini sisi akijipamba na nini avutia, ndio tuwaona raha. La, kuangamia. Tutakuja kuangamia na tutamalizika. Kwa hivyo hii ni hadithi ya 10 na imebeba msingi wa 10 ambayo ni qaida al-ashira, qaida al-ashira. Kwa hivyo naona kwa leo tosha, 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 ingawa bado mambo ni mengi, lakini kwa sasa tutosheke na hizi. Tumefika kaida ngapi jamaa? 10. Tuzifanyie kazi inshallah. Allah tukujalia tukija katika Jumatano itakayokuja, na labda ndio Jumatano ya mwisho, sio? Si itakuwa Jumatano ya mwisho au labda au kuna na nyingine mbele? Hakuna nyingine. Nikija nione mumebadilika kama maswahaba inshallah, Mwambie radhiallahu anha, mamake Ali radhiallahu anha, mamake Imran radhiallahu anha, mamake Haji radhiallahu anha, mamake Fatima radhiallahu anha, mamake. Mumebadilika. Ndio hivi vikao vitakuwa vinatoa faida, lakini tukitoka hapa tuacha vile vile, faida gani? Alafu tumesikia na nyumbani tuwasomeshe watoto. Hey, haya masomo ni kumwambia maneno, hata kama hana kitabu, lakini mwambie haya maneno unayasikia hapa, na yeye aweze kubadilika. Siku ya Kiyama utapata pepo. Hadithi iliyopita, ukiwalea watoto wawili wa kike vizuri, si una pepo, una janna mbele ya Allah tabaraka wa taala. Allah tuafikie kila la kheri, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.